Kuna imamu kule Gaza Ijumaa hii iliyopita hii alisimama kwenye khutba akaeleza zile nguzo tano peke yake za khutba, kisha akawaambia watu swalini Ijumaa, siwezi zungumza sana kwa sababu niko na njaa nyingi sana, na ikabidi ateremke kwenye mimbar na waswali. Kwa nini yanafanyika haya? Wamekosekana watu wa kuwakabili wale na kuambia haya mnayofanya sio. Ima wamechukulia hadithi ya Bwana Mtume kwamba daraja ya mwisho ya kuzuia munkar ni kunyamaza, wakanyamaza, ama kwamba huwezi kumtoa makosa na kumrekebisha kiongozi, ni wewe unyamaze. Na hivi ni makosa, sivyo Uislamu unavyosema. Watu wote watakaponyamazia haki kwamba hawataizungumza haki, basi afadhali kiama kisimame, kwa sababu sasa ina maana dhulma ndio itatawala katika hii dunia, kwa sababu mwenye kuzungumza hakuna. Na Allah anasema waltakun minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Kama wanavyoni hawatakuwa mstari wa mbele kuzungumza haki na kilima cha uadilifu, kama hawatakuwa mbele, wanatarajia gani mwingine? Ndugu Muislamu, hapa nimekuja na mwanachuoni mmoja wa kiswahaba akiitwa Ubada bin Samit. Ubada bin Samit ni mwanachuoni wa kiswahaba na ni Ansar, kabila lake ni la Khazraji. Huyu sahaba, huyu mwanachuoni, siku moja alisimama mbele ya Muawiya. Muawiya akiwa ndiye Amir al-Mu'minin pale Madina wakati huo, akakabiliwa na Ubada bin Samit kama mwanachuoni, kama msomi, kama sahaba, kumkosoa Muawiya bila kujali kwamba yeye ndiye Amir Mu'minin, kwa sababu amekuta kwamba kama mwanachuoni ako na haki ya kusema yale ambayo anayasema. Siku moja kuna mtu alisimama kumsifu Muawiya, na mtu kukusifu si vibaya. Tunaipata Qur'an, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajisifu ndani ya Qur'an. Tunapata sura ya kwanza kabisa ambayo Waislamu wanaitumia katika ibada zao ya swala, imeanza na baada ya bismillahir rahmanir rahim, ikaanza na alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba sifa zote njema na kila himdi ni milki yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii sura alifungua na kusema alhamdulillah, shukrani ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa unampata Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu ndani ya Qur'an. Unampata Allah Subhanahu wa Ta'ala amemsifu Mtume alayhi wasallam. Kwa hivyo kule kusifu kitu ama kumsifu mtu asili si vibaya, asili yake si vibaya, lakini msifu mtu kwa jambo ambalo ako nalo bila ya kuzidisha. Hata Mtume alayhi salatu wasalam siku moja aliwaambia maswahaba, mkinisifu munisifu tu kama mtume, kama binadamu, msinipeleke paka mkanifanya mimi ni Mungu kama venye manaswara walifanya Isa ni mwana wa Mungu, lakini nisifuni mtakavyo. Hasa asli ya sifa si mbaya, lakini kuna kumsifu mtu kwa sifa ambazo hana, ili jambo huwa halifai.
Unamsifu mtu kwa sifa ambazo hastahiki, hili jambo halifai. Na hapo ulimwenguni hii tabia iko, utampata mtu ama watu wameenda katika ofisi fulani kwenda kumsifu mtu fulani mwenye ana mamlaka fulani pale, wanamsifu na sifa hana sifa, wanamlimbikizia sifa nzuri nzuri, na kumbe ndiye mwizi mkubwa, naye amekaa pale anafurahi, maana anasifiwa. Yule anayemsifu anajua huyu hizi sifa hana, hizi sifa zote nzuri hana, na anayesifiwa pia anajua hizo sifa hana, lakini tu kupaka na mafuta ya mgongo. Sasa kuna mtu alisimama kumsifu Muawiya kwa sifa ambazo Ubada bin Samit amezipata kwamba hizi sifa hafai kupawa huyu, kwamba anasifiwa kwa namna ambayo sio. Ubada bin Samit pale pale alikuwa kwenye hicho kikao, hakukubali, akachukua michanga akamfata yule mwenye anamsifu Muawiya, akamshika ile midomo ile kwa lazima, akamwagia kwenye mdomo michanga. Muawiya hili jambo limemuudhi sana.
Muawiya alikuwako,
Si ndiye Muawiya mwenyewe anasifiwa na yeye yuko kama Amiri Muminina, yuko hapo. Hilo jambo limemkasirisha sana Muawiya. Kwa nini mimi nimeita hapa kongamano fulani, watu wananisifu, huyo amekuja na mchanga na anawazuia na kuwamwagia mchanga kwa mdomo na nini na nini. Muawiya akaja juu. Muawiya kama kiongozi alipokuja juu kuhusu Ubada bin Samit, je, Ubada bin Samit amenyenyekea na aseme kwamba huyu ni amir, tunyamaze, tuchukie tu kwa moyo, tuache yafanyike yenye kufanyika, sifa hata kama hana asifiwe? Hakukubali. Ubada bin Samit, hao ni wanafunzi wa Mtume, wamelelewa na Mtume alayhi salatu wasalam. Akaambia Muawiya, innaka lam takun ma'ana hina bayana Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam bila aqaba, wewe hata hukuwa kamwe na sisi wakati katika mwezi wa Dhulhijja tulipotoka Madina kwenda Maka, tukakutana na Mtume na tukasema tutamhami Mtume, tukambai, tukamunga, tukakubali Mtume kwamba awe ni mtume na tukamunga mkono ala sam'i wa taa, kwamba atakayotuambia tutasikia, tutatii. Fi manshatina wa makrihna wa makrahina, tutasikia kwa lile ambalo tumeridhika na hata ambalo haturidhiki nalo, madamu ametuambia tutalisikia, madamu liko sawa. Sisi haturidhiki, lakini liko sawa, tutasikia. Wa atharatan alaina, na kama kutakuwa na kiongozi ambaye anajilimbikizia yeye makuu kuliko raia wake, hatuna shida na hayo. Akamwambia, lakini kuna jambo hapa ambalo limefanyika, wewe huelewi. Akaambia, wa ala nunazi al-amra ahlahu, usichukue uongozi wakati wewe hufai. Ni jambo muhimu sana. Wa an la nunazi al-amra ahlahu, usimnyang'anye mwenzako uongozi kwa lazima, na wewe unajua kwamba yule ndiye anayefaa, wewe hufai. Mtu akienda akisoma tarikhi ya Muawiya kuja mpaka apate ule uongozi, hatuwezi zungumza sana kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema wa majara baina inasukutu.
baina sahabi Naskutu anhu.
Naam. Hatuwezi kuamua kwamba ana makosa ama hana makosa, maana sasa wamesema ile heshima na adabu kwa maswahaba, tunyamaze. Mungu ata nini?
Atakwenda kuhukumu, lakini sisi tuseme huyu ana makosa, huyu hana makosa, lakini utapata uongozi wake venye ulikuja mpaka akaupata haukupita kama kwa wale wengine. Akaambia ala runasi al-amra ahlahu, kisha wa annaquma bilhaq haithu kunna, tusimame na haki pahala popote pale tuko, mbele ya mtu yoyote yule ambaye awe, lazima ile haki tuone imesimama. Kisha la nakhaf fillahi laumata laim. Katika mambo ambayo tumeimba Mtume ni kwamba tusiogope lawama ya mtu yoyote madamu tuko katika haki. Kisha akamwambia qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idha raaitum madahin fahthu fi afwahihim turab, mkiwaona watu wanawasifu wengine kwa sifa hawana, chukueni mchanga mwamwagilie kwenye midomo yao. Hasa huyu bwana huyu anamsifu Muawiya kwa sifa ambazo sizo, kwa sifa ambazo sizo. Na Mtume ametuambia tukishapata mtu ambaye anamsifu mwingine kwa sifa hana, tumwagilie mchanga. Na Muawiya hizi sifa hana. Muawiya lengo kabisa la yeye kumwagilia mchanga yule ni kwamba hana zile sifa. Huyu ni Ubada bin Samit amechukizwa na sifa anazopawa Muawiya ambazo Muawiya mwenyewe kulingana na yeye Ubada bin Samit, ule uongozi ambao ako nao pale amehukumu kivipi hatuwezi elewa, lakini kwamba hastahiki kupawa zile sifa ambazo anapewa na huyu mtu. Na alipomuona huyu mtu anampa hizi sifa, ikabidi achukue mchanga amwagilie na amtie kwenye mdomo yake kumzuia kwamba usimsifu huyu na sifa kama hizi. Ndugu Muislamu, Ubada bin Samit hapa tumemwona anakataa kusifiwa kwa Muawiya kwa jambo ambalo Muawiya hana. Si kwa ati Muawiya ameua pengine, si ati amefanya amefanya amefanya, ile kwamba tu anasifiwa kwa kitu ambacho hana huyu Muawiya, tayari imehesabiwa kwamba hiyo ni munkar, na ikawa lazima ikatazwe mbele yake, ikatazwe ili wasije wengine wakaanza kumsifu na sifa ambazo pia hana.